Mapenzi, picha ya kwanza inakuja ya Mbosso kichwani, uongo. Mwenyezi Mungu inshallah atatufikisha ninapopaona.
Kuna siku moja nilizungumza na rafiki yangu mmoja akasema yule Zuchu mimi kama namkumbuka ashaye kunizia sendo. Akasema sendo like sendo? Hebu tupe kidogo, ashaye kuzaga sendo kweli leo ilikuwaje? Mama kuna siku ashaye kuzungumzia swala lolote labda Zuchu ndoa tunataka mtoto?
Amin.
Global Exclusive.
Leo ni siku murwa, siku ambayo bahati ni ya kwangu, lakini Global TV na wana Global wote bahati ni ya kwenu, kwa sababu tunazungumza na madamu mrembo, sijui nimwiteje, sijui stage killer kwa upande wa dada. Okay, Chuchu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Nimeanza salamu ya Kiislamu kwa sababu niko na Shakati hapa, Muislamu mwenzangu kabisa.
Oh my God.
Yes, nakuita Shakati kwa sababu tunajua familia ni ya Waislamu ile.
Yeah, kabisa. Na nimelelewa kwenye misingi kabisa, nisiseme uongo. Vingine ni Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini kiukweli na misingi na hivyo inshallah tunamuomba Mungu kwenye kila kitu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia na akuweke Mwenyezi Mungu by the way.
Amin, na atuweke wote.
Insha sala vipi zinapatikana?
Alhamdulillah.
Yeah.
Najita, unajua kwenye kila muongozo wangu, kwa sababu watu hawajui mimi nina uoga fulani. Kwa ili nipate confidence nikiswali napata, yani kama nakuwa energy, yani kama umechaji simu. Yeah.
Inshallah. Kazi unazozifanya madam ni nzuri. Kazi unazozifanya ni nzuri, that's why mapokezi yamekuwa mazuri sana sana sana. Hongera katika hilo.
Thank you so much.
Na before kuingia katika industry ulitegemea it's like mapokezi yatakuja kuwa hivi siku moja?
Nilitoa story moja kipindi picha yangu ndo inaenda kuwa released ile siku ile. Nilikuwa namuuliza boss mara mbili, are you sure boss tunaachia tu picha tu, hatuachie hata nyimbo? Akasema wewe tulia. Wewe tulia, mimi leo naachia picha tu. I was like, oh my God. Picha tu. Lakini kuanzia tu kwenye ile picha maisha yangu yalibadilikia pale. Mpaka leo haijai kuwa sawa. Kwa hiyo sikutegemea mapokezi haya. Lakini kikubwa niseme ni ushukuru uongozi wangu kwa strategies na mashabiki walivyonipokea. Huna cha kuwalipa watu.
Huwezi kuwalipa watu kwa sababu wana import vitu vingi, lakini wameamini. Unajua kuwekeza na kuamini ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaamini lakini usiwekeze. Alafu kuna kwingine unawekeza na kuamini. Kwa hiyo mabosi wameamini, that's why wamewekeza. Hongera sana Zuchu.
Asante sana.
Naam, tuzungumzie uongozi mzima wa WCB kuanzia mameneja wako wa chini mpaka mameneja wako wa juu. Muziki wanavyokuimportia kwako au the way wanavyofanya industry yako wewe kuwa kubwa. It's like arrangement zinaanzia wapi kwanza, kwamba it's like wewe mwenyewe pia sometimes unatoa maoni ya kwamba jamani tufanye hivi tufanye hivi, au ni wao tu wanavyokuletea jambo unalichukua hapo hapo?
Kiukweli lebo yetu ni lebo ambayo inamshirikisha msanii kwenye kila hatua. Na boss Diamond Platnumz akishirikiana na maboss wengine kama kina Salam Semitale, excuse me, kina managers wote, yani kina Fumbwe hadi wasanii. Wakiwa wana strategize vitu, wanachukua key points za kila mtu, hawambagui mtu. Kwa hiyo ukiona vitu vinatoka usidhanie ni mtu mmoja, ni akili ya watu wengi pale. Unajua mara nyingi kipindi mwanzo kabisa msanii kama mimi hawezi kusikilizwa kwa sababu yani mimi mwenyewe sijiamini, natoa point gani ambao itanisaidia huko nje. Of course unaulizwa, lakini it's just ni akili zao wao kwa sababu wana experience combined together ndo sasa wanakurelease.
Na Zuchu, before anything, kuna siku moja nilizungumza na rafiki yangu mmoja akasema yule Zuchu mimi kama namkumbuka ashaye kunizia sendo. Akasema sendo like sendo? Hebu tupe kidogo, ashaye kuzaga sendo kweli leo ilikuwaje?
Mama yangu nilivyoona mziki yani dream haitokei, nikamuomba mama yangu mtaji, nikaanza kuuza viatu, bidhaa tu za viatu, kwa sababu unajua kila muda unavyokwenda wazazi wanazeeka. Nilitaka kurudi shule lakini nikaona acha nifanye biashara ili hata nikirudi shule niweze hata kumsaidia mama kwenye kujilipia labda ada. Lakini kwa hiyo akanipa mtaji nikaanza kufanya biashara. Kwa hiyo niliuza sendo.
Hongera sana.
Asante.
Now speaking about shule, mama siku moja asha kuzungumza na sisi Global TV akasema Zuchu msimuone vile, Zuchu ni msomi yule kasoma India. India kikubwa ulichokuwa unakisomea ni maana tunajua India wengi madaktari.
Yaani nisikudanganye, sitaki kujifanya msomi sana, lakini nchi za Asia, yani Wahindi wa China wako vizuri sana kwenye upande sio udaktari tu, hata kwa biashara, masomo kule. Nadhani India kwa kipindi kile nasoma ilikuwa nchi ya pili kwa elimu.
Kama so, ya kwanza kwenye science, ya pili kwenye elimu kiujumla. Kwa hiyo mimi nilienda kule kwa sababu mimi napenda sana mambo ya biashara na nini. Kwa hiyo nikashauriwa nichukue kozi ya uchumi. Kwa kule nilisomea iko, lakini sikufika mpaka degree, niliachia advanced diploma, nikarudi huku kuanza mziki kwa sababu huku nilitoka form 4. Kwa hiyo I was pretty young, hata kipindi namaliza advanced diploma mama yangu ananiuliza mara mbili mbili, unajua wewe bado mdogo, soma kwanza. Ambia mimi nataka mziki, nataka mziki. My manager huyo hapo ni shahidi, yani akili na roho yangu, sio kwamba sipendi elimu. Mimi ni moja katika watu ambao nyumbani hawajasumbua kwenye kusoma. Kiasi nilivyokuja kumwambia mama mimi nataka mziki, alinisikiliza kwa sababu anajua sisumbui kwenye shule. Sijai kusumbua kwenye shule. Kwa hiyo ilivyokuja kwenye upande wa mziki, alinisupport 100% kwa sababu aliona atakuwa kuna kitu anakilenga. Na mimi naamini kwenye elimu, lakini pia naamini kwenye kipaji changu.
Unaamini katika elimu na unaamini katika kipaji, lakini of course pia Zuchu ni msichana ambaye ameachana na masuala ya elimu, sasa anafanya muziki.
Ndio.
Na tukizungumzia muziki anaofanya Zuchu, hatuwezi kusema kawazima wadada, ila wadada wamezimika mjini. Of course hiyo kauli tuizungumzie hivyo kwa maana moja ya kwamba ukipita huku Zuchu, ukipita huku Zuchu, wewe mwenyewe binafsi unaamini kipaji chako kitakufikisha mbali kiasi gani kwa haraka haraka, miaka miwili mitatu, worldwide au maana Afrika sasa tunaweza tukamtaja Zuchu kwa sababu tunaona kwenye nominated nyingi Zuchu anakuwa kwenye hata zile top 10 za ngoma fulani Afrika, Zuchu naye anakuwepo
Mimi nasema alhamdulillah. Siwezi kupredict future right now. Nikikwambia ndoto zangu unaweza ukanicheka, lakini tusubiri tuone.
kidogo. Shena
Yaani mimi nasema mniombee dua. Mwenyezi Mungu inshallah atatufikisha ninapopaona. Naweza nikaongea nikaonekana kama labda na brag, lakini naamini sehemu nilipo wanani encourage na wananipa support ya kutosha.
sisi dua
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kufanya kazi tu.
inshallah siku moja sisi tutakuombea na utafika mbali zaidi zaidi.
Yeah, thank you.
Mama kuna siku ashai kuzungumzia swala lolote labda Zuchu ndoa, tunataka mtoto?
Amin. Ah, sio sasa hivi kwa kweli. Bado.
Mama hata akisema watukubali.
Bado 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 sana.
Mpaka lini lini?
Mamangu sio mtu wa kumchagulia mtu maisha wallahi. Yaani katika vitu ambavyo yule mama, yaani nikimtizama nasema mama sijui nikupe nini. Mama anafuata matakwa ya mtoto wake huku akimuongoza sehemu sahihi. Mamangu hajawahi kunichagulia maisha, nisikudanganye. Nimekosea nilivyokosea, nimepata kujifunza mimi mwenyewe. Vipo vingi anavyoniongoza, lakini hajawahi hata siku moja kuniambia acha mziki labda olewa, hajawahi. Sio mama wa design hizo.
Zuchu amechoka kwa sababu ametoka kwenye stage na maswali naye mawili tu ya mwisho haraka haraka. Of course kuna watu wengi walikuwa wanasema Zuchu ni msichana ambaye ni mwanamuziki ambaye performance yake labda tuitegemee kwenye wakubwa wakubwa, lakini ulituonyesha sisi balaa baada ya kukutana na watu wa Uswazi pale uwanja wa Uhuru na ukafanya balaa kubwa sana. Ile ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuperform kwa watu wa kawaida, kwa sababu tuisemee ile ya Mlimani City ilikuwa ghali kidogo. The vibe appreciation ambayo watu walionyesha kwako ilikuwaje na how did you feel that time?
Kiukweli kuanzia ile show naanza tu kuipeleka idea yangu kwa bosi, naambia bosi mimi nataka nifanye hivi. The way tu bosi wangu alivyoipokea, yani na mimi mwenyewe yani nilikuwa excited, nataka niwaoneshe upande wangu huu. Watu hawajawahi kuniona mimi nikicheza singeli, hawajawahi kuona mimi nikicheza sijui kwetu ile sisi tunaita benbati. Kwa hiyo watu hawajawahi kuniona nikipanda na benbati, nataka watu waone. Na kiukweli nilifurahi. Ni moja kati ya vitu ambavyo yani zile picha ama videos kuanzia tunaanza ku create na wale kina Kiroboto, shout out to Kiroboto. Kuanzia tuko studio tuna create na kina Bajun na nini, yani natamani ile siku ya taifa ifike niende pale, yani nilikuwa natamani. Kwa hiyo yani nilifurahi sana siku ile sana sana yani.
Vibe ilikuwa kubwa sana. Swali langu la mwisho kuhusiana na unaamini bosi wetu Diamond Platnumz Simba amefanya version ya mwanaume kwa mwanamke kwamba amemgeuza Mbosso wa kiume kuwa Mbosso wa kike?
No, unajua it's very disrespectful kwa watu kusema hivyo, lakini watu watakiwa wajue mziki ukiwa wa Baibuda ladha zinafanana. Ukimwangalia msanii kama Mbosso, umenielewa, labda mseme msanii kama mimi, ukimchukua msanii kama Slay, ukawachukua wasanii ambao wanaimba Bongo Flava zile za Kibaibuda, utaona lafudhi na ladha zinafanana. Hata bosi mwenyewe kuna nyimbo zake kama Tampata Wapi zile, si ndio? Zinafanana na nyimbo zetu. Kwa hiyo mara nyingi comparison ndio inakuja hapo. Lakini man, hivi nyewe mnajua Mbosso anakodiwa kwa shilingi ngapi per show? Mbosso is goals.
Mbosso anajaza Komoro peke yake as a one man standing show, yani bila ya msanii yoyote. Mbosso ni sehemu ambayo mimi natamani kufika. Kwa hiyo ningependa sana heshima ifuate mkondo wake na Mbosso aheshimiwe kwa kikubwa alichokifanya. Kwa sababu sasa hivi ukiongelea mapenzi, nyimbo za mapenzi, picha ya kwanza inakuja ya Mbosso kichwani, uongo? Kuna harusi gani nyimbo za Mbosso zisipigwe? Dai, hata baa, hata wapi. Kwa Mbosso deserves all the respect, man. We don't yani we are not, we don't compare us kwa sababu it's not beautiful to me. Yeah.
Dada Zuchu, mimi naona ukapumzike. Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana sana sana. Asanteni kwa mapokezi. Kahama, you will always remain in my heart. Yani show ya leo was amazing. The vibe was on 100. I love you so much, guys. Global TV, baby. We out.
Inshallah, shukrani sana.
Thank you so much.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.